Basi bunge litakalokuwepo litaweza kubadili katiba na kuondoa kipengele cha ukomo wa vipindi vya urais. Kwa utaratibu huu, ikiwa wabunge watapita bila kupingwa, rais apite bila kupingwa, bunge linalokuja litaondoa ukomo wa vipindi vya urais. Hilo linafuata, na yeye ameshazungumza. Nakumbuka mimi nimemsikia Dr. John Pombe Magufuli alieleza wakati anapokea ndege mpya kuwa anaweza kuja rais mwingine akaziuza ndege hizi bei poa. Kama mlisikiliza, hilo lilisemwa wazi. Sasa lengo ni lipi hapa? Hatuwezi kukubali, badala ya kupiga hatua katika kujenga demokrasia. Ndugu zangu, demokrasia ni nyenzo ya kujenga uchumi, ni nyenzo ya kuweza kukosoa serikali ili iweze kujirekebisha. Taasisi inayofuatilia maendeleo ya demokrasia na uhuru duniani, Freedom House, kila mwaka inatoa taarifa ya hali ya uhuru na demokrasia duniani. Freedom House inatathmini haki za uhuru wa kisiasa na kijamii ulivyo katika nchi na kuzipa alama stahiki. Kwa kadri nchi inavyokaribia 100, ndiyo haki na uhuru mkubwa wa kisiasa na kijamii upo katika nchi hiyo. Katika taarifa yake ya mwaka 2019, Tanzania imepata alama 45 kati ya 100 ukilinganisha na alama 52 mwaka 2018, alama 58 mwaka 2017, alama 60 mwaka 2016, alama 63 mwaka 2015 na alama 64 mwaka 2014 na alama 66 mwaka 2013. Utafiti huu unaonyesha hali ya uhuru na demokrasia nchini Tanzania imekuwa inapungua mfululizo katika kipindi chote cha awamu ya tano. Na sio tu kwamba hali ya demokrasia inapungua, lakini hata hali ya furaha nayo pia inaporomoka. Umoja wa Mataifa unatoa taarifa kila mwaka tokea mwaka 2012. Taarifa hiyo inaitwa World Happiness Report. Taarifa ya mwisho imetolewa mwezi wa Machi 2019. Hawa watafiti wa Umoja wa Mataifa wanauliza maswali, wanakuuliza swali wewe Mtanzania kwamba maisha yako unayapimaje? Hebu fikiria ngazi ina vipando 10. Kipando cha chini maisha magumu kweli kweli, kwamba unaona bora ujinyonge. Kipando cha juu cha 10 ndiyo maisha mazuri, cha chini kabisa maisha mabovu, sufuri. Kwa hiyo wananchi wanaulizwa, wewe uko wapi unavyoyatathmini maisha yako, una furaha kiasi gani? Katika nchi 146 zilizofanyiwa utafiti huo na kuripotiwa kwenye World Happiness Report, Tanzania ni nchi ya 4 kutoka chini. Nchi ya chini kabisa ni Sudani ya Kusini, ina vita vya ndani, inafuatiliwa na Jamhuri ya Afrika ya Kati, Central African Republic. Ya tatu kutoka nayo hii Central African Republic ina vita vya ndani, inafuatiwa na Afghanistan, ina vita vya ndani toka 2001 huko. Ya nne ni kisiwa cha amani na utulivu cha Tanzania, ndio nchi ya nne kwa kukosa furaha duniani. Watu wanasema mtu hata anatekenywa kucheka inakuwa kazi kubwa, maana mtu hajui atakula nini leo hii. Sasa na hizi tena hizi, unaambiwa pana uchaguzi wa serikali za mtaa, unajitokeza, Unabambikiziwa kesi. Inazidi kupunguza furaha ya wananchi. Kuiminya demokrasia ni uhuru wa vyombo vya habari umeporomoka. Uteuzi wa wagombea wa CCM wa majimbo yaliyoachwa wazi na wabunge wa vyama vya upinzani haukufuata taratibu za chama hicho. Wana CCM hawakupewa fursa ya kujitokeza na kugombea nafasi hizo zilizoachwa wazi. Walipewa wabunge wale wale waliotoka katika vyama vya upinzani. Na wana CCM wasiokubaliana na mwenendo wa sasa wa chama chao na serikali wanaonja joto la jiwe. Muulizeni Membe. Ni muhimu Watanzania kwa pamoja, bila kujali vyama vyetu vya siasa, madhehebu, mikoa na kanda, tukapinga vikali kuminywa kwa demokrasia kunakoendelea nchini. Ndugu zangu, hili sio la chama cha siasa, sio la CUF, ni la jamii yote kwa ujumla. Kunyimwa kwa demokrasia, matokeo yake kila mmoja ananyimwa haki yake. Ni vyema wagombea wote wanaotaka kugombea nafasi za uongozi wa vitongoji, vijiji na mitaa wapewe fursa hiyo ya kugombea. Hili litarejesha amani na imani kwa wananchi kwamba tunaweza tukapiga hatua za demokrasia. Haki ndiyo msingi wa amani ya kweli. Ndugu zangu, ikiwa tunaivunja haki waziwazi, hatuwezi kuwa na amani ya kweli katika nchi yetu. Kuinyonga demokrasia waziwazi ni kukaribisha machafuko. Na uchaguzi huu wa serikali za vitongoji, vijiji na mitaa, demokrasia imenyongwa waziwazi. Rais huwezi ukajiita wewe ni rais wa wanyonge huku unainyonga demokrasia waziwazi. Haliwezekani hilo. Lazima tuelezane ukweli. Dr. John Pombe Magufuli hupenda sana kutumia msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Basi kama unainyonga demokrasia, huwezi ukawa rais wa wanyonge. Rais wa wanyonge lazima awape wanyonge fursa na watu wote fursa ya kuchagua viongozi wanaowataka. Sasa ndugu zangu wa Nyerere Foundation, Mwalimu Nyerere Foundation, walikuwa wanaandaa mkutano wa amani. Mzee Joseph Butiku alikuja hapa ofisini kuniona kwamba bwana, tunapanga mpango mkutano wa amani hasa tunapoelekea katika uchaguzi, na kwamba rais atahudhuria mkutano huo. Na waomba ndugu zangu wazee wa Mwalimu Nyerere Foundation, mkutano huo wa amani tunavyoelekea kwenye uchaguzi wa mwaka 2020 ni muhimu sana hivi sasa. Waitishe, wauandae mkutano huo, na Rais Magufuli asiingie mitini, ashiriki kwenye mkutano huo kusudi mambo yaweze kujadiliwa, mambo ya kitaifa yaweze kujadiliwa waziwazi. Ndugu zangu, woga ni adui wa haki. Tukiwa waoga tutaendeshwa kama gari bovu. Mimi mambo ya kuogopa ogopa toka nimevunjwa mkono, maswala ya kuogopa ogopa nimeyaweka kando. Katika swala la kudai haki, katika swala la kudai haki, mimi ndugu zanguni sina woga wowote. Sina woga wowote. Tumeipigania nchi hii, tumepata uhuru, kutawaliwa ni fedheha. Sasa hatuwezi kuendeshwa kama gari bovu katika nchi yetu sisi wenyewe. Hilo hatulikubali. Ndugu zangu, chama chetu The Civic United Front, chama cha wananchi, kinaandaa mkutano wa wadau Vikiwemo vyama vya siasa kujadili hali ya demokrasia nchini na umuhimu wa katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Kwa hiyo haya tunayafanyia kazi.
Walisema hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika. Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka mitatu toka kuanzishwa kwake. Yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Inshallah, you'll find.